Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu faida ya moja kati ya tunda ambalo huwa linatumika kama vile pia kiungo cha chakula, inafahamika kama vile nyanya. Tuweze kufahamu litakuwa na faida gani, lakini pia tunapotumia nyanya kwenye chakula ama kwenye mambo mengine kama vile saladi ama kachumbari, huwa na msaada upi katika miili yetu? Kwanza kabisa ni msaada mkubwa kwenye afya yako ya moyo, na hii ni kwa sababu tayari ndani yake kuna viambato ambavyo huenda kusaidia zaidi kuweza kuzuia shambulio la moyo ama kitaalamu inaitwa heart attacks ama wakati mwingine stroke. Kwa hiyo hii inakusaidia zaidi kuweza kuhakikisha matatizo haya kwa ujumla yanaweza kuzuiwa ama tunasema yanakuwa hayawezi kupata nafasi pindi ambapo unalitumia tunda hili. Na kwa bahati nzuri ni tunda ambalo linatumika kwa muda mrefu zaidi na wengi huwa tunalitumia kama kiungo cha chakula. Kwa hiyo faida kubwa ambayo basi tunaipata ni kubwa kutokana na tunda hili ambalo linaitwa nyanya ama kiungo hichi ambacho wengi tumezoea kuungia chakula kinachofahamika kama vile nyanya. Lakini pia ni msaada mkubwa zaidi katika hali ya kuweza kuzuia kansa, na hii ni kwa sababu ndani yake kuna kiwango ambacho kipo cha antioxidant ambacho kinazuia hali ya kuweza kukua ama kuambatana na seli ambazo zitakuwa pengine zimeweza kugeuka na kuanza kufanya kazi ya kushambulia mwili na kuweza kuleta madhara kwenye mwili na kuleta hali ambayo inakuwa ni ya kansa zaidi. Kwa hiyo ukitumia nyanya inaweza kusaidia zaidi, na wataalamu wameweza kuthibitisha zaidi, hasa kwenye upande ule wa kansa ambayo inafahamika kama vile tezi dume kwa upande ule wa wanaume, lakini pia kuna kansa ile ya mapafu, lakini pia kuna kansa ile ya tumbo. Kwa hiyo hii inaweza kuzuiliwa vizuri na tunda hili ambalo linaitwa nyanya. Kwa hiyo unaweza ukawa unalitumia kwenye chakula, unaweza ukawa unatumia kama vile salad, ama unaweza ukawa unatumia kama vile kachumbari, basi bado ni msaada mkubwa, lakini pia hii inasaidia zaidi. Lakini pia studies mbalimbali zinaonyesha kwamba pia kwa upande wa wanawake pia inatakiwa waweze kutumia zaidi, na hii ni kwa sababu inazuia zaidi kuweza kuzuia kansa ile ya matiti, ama tunasema ile kansa ambayo inakwenda kushambulia upande wao wa matiti. Kwa hiyo inatakiwa nyanya iweze kutumika kama moja ya kiungo ama kuweza kutumika kama moja ya tunda la muhimu zaidi. Inaweza ikawa ni kwenye kachumbari, kuweza kuhakikisha basi mtu anazuia matatizo haya ambayo tayari kitaalam basi yameweza kubainishwa. Lakini pia kwenye upande ule wa afya yako ya ngozi, basi ni vizuri kuweza kutumia zaidi nyanya, na hii itakusaidia zaidi kuimarisha ngozi yako. Ngozi yako itazidi kuwa nzuri zaidi, lakini pia ngozi yako itazidi kung'ara na kuwa na kiwango ambacho kinatakiwa, na hii ni kwa sababu unakuwa unatumia kwa asilimia kubwa nyanya. Inaweza ikawa ni katika kachumbari, inaweza ikawa ni katika saladi, basi bado ni msaada mkubwa, na hii ni kwa sababu tayari ndani yake kuna asilimia 16 ama kuna miligramu 16 za lycopene, na hii lycopene basi inasaidia zaidi kuweza kuhakikisha mambo yanakaa vizuri kwenye upande wa ngozi. Lakini kuachana na hayo basi kuna viambatwa vingi ambavyo vipo ndani yake, na viambatwa hivi ni kama vile calories ambayo ipo kwa asilimia 18, lakini pia kuna majimaji kwa asilimia 95 kwenye tunda lote, lakini pia kuna protini kwa asilimia 0.9 grams, lakini pia kuna carbs ambayo inapatikana kwa asilimia 3.9 grams, lakini pia kuna sukari ambayo ipo kwa kiwango cha 2.6 grams, lakini pia kuna nyuzi nyuzi ama fiber, lakini hizi zinapatikana kwa kiwango pia cha 1.2 grams, lakini pia kuna mafuta ambayo yanaunda sasa ule ulaini wa nyanya husika, na haya yanapatikana basi kwa asilimia 0.2 grams. Lakini pia basi viambatwa vingine, madini pamoja na vitamins, ni kwamba kuna vitamin C ambayo pia hii ni msaada mkubwa kwenye mwili wako, na hii inakusaidia zaidi kuweza kukulinda wewe na magonjwa, hasa magonjwa ambayo yanaweza yakawa pengine ni ya mashambulio yanayotokana na fungus, ama kuachana na hayo, kuna ugonjwa ambao pia huwa unatengeneza madonda mdomoni. Kwa hiyo hii yote ni fungus ambayo mwisho wa siku inakwenda kushambulia sehemu mbalimbali za mwili wako, hasa sehemu zile ambazo zinakuwa za majimaji zaidi ama sehemu ambazo ni mbichi zaidi.
Kwa hiyo ukitumia nyanya basi ina vitamini C pia, lakini pia hii inakusaidia kuweza kuimarisha basi mazingira yako ya kiafya, kuweza kukulinda dhidi ya mashambulio ya bakteria ama virus ambao wanaweza wakawa wanataka kuleta matatizo kwenye mwili wako. Lakini pia kuna potassium, na hii potassium basi ni moja kati ya madini muhimu zaidi ambayo yanakusaidia zaidi kwenye upande ule wa damu yako, hasa katika kuweza kubalance pressure ile ya damu, ama tunasema kuweza kuweka sawa pressure ile ambayo inakuwa ipo kwenye mzunguko wa damu. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutumia nyanya kama tunda lako muhimu ama kama kiungo chako muhimu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi unajilinda na kupunguza madhara haya. Lakini pia ndani yake kuna vitamin K ambayo basi kwa asilimia kubwa hii vitamin K1 basi inahitajika zaidi, na hii inatambulika kitaalamu kama vile phylloquinone. Lakini hii pia imeweza kuambatana vizuri zaidi na viambato ambavyo ni muhimu ama vitu ambavyo ni muhimu katika hali ya kuweza kuboresha afya ya mifupa yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutumia pia hii, itakusaidia zaidi. Lakini pia ndani yake kuna folate ambayo pia hii folate inatambulika pia kama vile vitamini B9, ambayo hii inakusaidia zaidi kuweza kuhakikisha basi tishu zako za mwili zinakuwa katika hali ya usawa, lakini pia seli zako zinafanya kazi katika kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini pia hii inasaidia zaidi hasa kwa wanawake wale ambao wanakuwa ni wajawazito kuweza kutumia nyanya, basi hii itawasaidia katika hali ya kuweza kuzuia matatizo, lakini pia kuimarisha mifumo yao, kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri muda mwingi ama kwa wakati wote ambapo wanakuwa wakitumia nyanya kwa asilimia kubwa. Tuendelee kuwa pamoja, lakini pia tuendelee kufuatilia vipindi hivi ambavyo vinakuwa vinaendelea kwa ajili ya kujifunza mengi, lakini pia kuweza kupata vipindi tofauti ambavyo tutakuwa tukipata vitu vipya hapa kwenye chaneli yako nzuri kabisa.